Umeme pale alivyotoka tu Shemaloni mpaka goli limepatikana. Uzembe huo, huo ni uzembe nasema. Tunaoteseka na Simba, sisi ndio tunaopambana na Simba, tuko na Ahmed Ally bega kwa bega, tunaenda kuhamasisha watu, watu wanakuja, lakini bado sasa hawa waliokuja leo wiki msimu mechi ijayo hakuna mtu atakuja blaza, mimi nakwambia.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mashabiki wa klabu ya Simba wanaimba kushinikiza kwamba hawamtaki mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu. Naam.
Japo tunategemea kwa ubora aliyokuwa nao mwalimu na maufundi aliyokuwa nayo mwalimu, yapo mambo ambayo yatabadilika, lakini haitokuwa overnight. Anahitaji muda na yeye kwa ajili ya kuitengeneza Simba imara.
Che Fondoh Malone kuanza kama kiungo ulinzi, pengine imekuwa ni kama surprise kwako?
No, ni mipango ya kiufundi ya mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Cadena. Wao ndio wataalamu ambao wanaona nani aanze na nani aanze wapi. Ni katika harakati za kutafuta ushindi zaidi. Kwa hiyo leo wakafanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji na baadhi ya wachezaji kwenye na baadhi wakabadilika kwenye position. Yote kwa yote ni kwenye kutafuta ushindi.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sasa leo kwenye mechi ya Simba?
Swali lako ndo limenifurahisha.
Sawa sawa, semaji.
Naam.
Vipi kuhusu watani wa jana? Vipi mechi ya jana unaizungumziaje kuhusu mtani? Tumalizie hapo.
Uliza ya Simba, uliza ya Simba. Ya Simba ameisha jamani?
Hamna semaji, wewe ni mtu wa soka. Wewe waambie tu.
Ya Simba ameisha? Mbona leo
Kwa
mmewahi kumaliza?
Hamna semaji, ni mtu wa soka sasa.
Leta maswali bwana.
Sema ni kama alichozungumza kile ambacho kimetokea jana kimewapa pressure kwa kiasi fulani katika mchezo wenu wa leo.
Uliza ya Simba, ya Simba.
Eh?
Tulikupa badge kwa ajili ya kuja kuangalia mechi ya Simba.
Simba ya ASEC Mimosas.
Kwa hiyo uliza mambo ya Simba. Naam.
Ahmed, pengine mwalimu mpya anaanza kazi rasmi lini baada ya kufika hapa?
Muda wowote kuanzia Jumatatu inshallah tunategemea mwalimu Benchika atakuja kwa ajili ya kuja kuanza kazi yake. Tutawajulisha lini mwalimu anakuja, lakini niseme tu kwamba muda si mrefu anamalizia taratibu zake za masuala ya usafiri. Baada hapo anakuja kazini.
Na tulisikia katika ile barua walioondoka alikuwa ni mwalimu pia wa viungo ya fitness, lakini hatujaona mwalimu wa viungo akitangazwa.
Ya, ni taratibu. Kwanza shida kubwa ilikuwa ni mwalimu mkuu, na lazima uanze kujenga kuanzia msingi, na msingi ni head coach, ambaye head coach anakuja, mnakaa naye, mnajadiliana mfanye nini kwenye kuboresha timu. Kwa hiyo mwalimu Benchika ustadh atakuja muda si mrefu, tutakaa naye ni wiki ijayo tu hapo. Baada ya hapo nafasi zote ambazo ziko wazi zinakwenda kujazwa. Maswali mawili ya mwisho.
Okay. Baada ya kuona ile barua ambayo ilionyesha kwamba POS timu ambayo wametokea wameshinda madai na mmefungiwa usajili, baadaye kwa mkasema kwamba itakuwa
Uliza ya mambo ya mpira ya mchezo ya leo au yameisha?
ya mchezo leo Kwa sababu ilikuwa ni swala la usajili na tunaelekea dirisha dogo.
Au yameisha maswali yameisha.
Bwana semaji, shukrani sana.
Asante sana.
Mbona mmewahi kumaliza?
Hamna semaji bado anataka kuongea.
Naam, huyo.